Hello, habari, kwa jina naitwa Mr. Gama kutoka Makazi na leo tunawaletea nyumba yetu yenye ID namba 10153. Hii ni contemporary style building, nyumba ambayo ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala inayotumia jumla ya tofali 2601 kwenye kuta na tofali 1405 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 82. Hii nyumba ni nyumba ya gharama za juu kidogo, maanake kuja kuangalia ni nyumba ambayo ni ya kisasa, kwa hiyo ni nyumba ambayo ni ya gharama. Sasa kuja kuangalia kwenye picha zetu hapa, utakuja kuona muonekano wa hizi nyumba kama unavyokuja kuona kutoka pande tofauti, ikionyesha muonekano wa kipekee wa hii nyumba yetu ambayo imedisainiwa na Nyumba Bora. Hii nyumba ni nyumba ya kutosha kwa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa tuje tuone moja kwa moja ramani ya ndani ya nyumba imekaje. Hapa mbele ni kuna front veranda. Front veranda kama kuja kuangalia kwenye hizi picha zetu hapa, front veranda ni hapa. Kwa hii hapa ndio inaonekana vizuri. Hii ni front veranda, kwa hiyo hii ni entrance ya kuingia ndani ya nyumba. Kwa hiyo ukipita hapa moja kwa moja unaingia ndani ya nyumba kupitia hiyo front veranda, ambapo sasa ukiingia moja kwa moja unakutana na hii passage ambapo kwa mkono wa kushoto kuna sebule kama unavyokuja kuiona hapa, na kwa hapo mbele kuna hii place ambayo ina passage ya kwenda kwenye dining room, kwenda kwenye jiko, kwenda kwenye store na kwenda kwenye upande wa veranda ya jikoni, yani veranda ya nje ambayo kwenye picha hapa inaonekana hichi kiveranda chetu cha nje. Kama kuja kuona kwenye picha hapa, hizi picha zinaonyesha muonekano tofauti tofauti wa hii nyumba. Na kutafutia hiyo kitchen veranda. Kitchen veranda kwenye hii picha zetu ni hapa. Hii ni kitchen veranda. Kwa hiyo hii ni entrance pia ya kuingia ndani ya nyumba, ambapo ukiingia hapa moja kwa moja au unakutana na jiko kama inavyokuja kuonyesha ramani kwenye huu upande. Kwa hiyo kutoka kwenye hii veranda ya nje, real veranda au kitchen veranda, ni veranda ambayo upande wa nyuma ya nyumba ambao unaingilia jikoni, ambapo utakutana na store, dining na sebule. Kwa hiyo from this passage hapa kuna hii rooms kwa ajili ya meditation room, chumba ambacho kina nafasi simple, na pia kuna passage hapa ambapo ime separate hii room ya kwanza ambayo ni single room, na pia hapa kuna chumba ambacho nacho ni kikubwa, chumba na choo chake, na pia kuna hichi chumba ambacho ni chumba chenye nafasi na pia kina choo chake cha kutosha na madirisha kama unavyokuja kuona na madirisha ya kutosha. Kwa hiyo sasa kwenye upande wa eneo floor coverage ya hii nyumba ni takriban square mita 135, ambao kwa urefu na urefu wa mita 14, na kwa kiwanja kina cha kujengea hii nyumba kinatosha kiwanja ambacho kina mita 18.5, na kwa upande wa plot size, sasa plot size isipungue square mita 337. Na pia kwenye upana nyumba yetu kwa eneo, yani floor yake ina upana wa mita 12, na upande wa kiwanja basi upana wake usipungue mita 16, na upande wa eneo sasa ya kujenga hii nyumba ya kujitosheleza basi isipungue square mita 540. Sasa hapa kwenye technical data tunazo various informations kuhusu nyumba zetu kama tulivyosema. Hii nyumba yetu nyumba ambayo ina vyumba vitatu ambayo ina single bedrooms ziko mbili kama tulivyokuja kuona, and other information utakuja kuzikuta hapa. Moja kwa moja sasa tuangalie makisio ya gharama sasa kwenye upande wa msingi, upande wa kuta, upande wa zege na pia kwenye upande wa bati. Sasa kwenye upande wa foundation, hii nyumba yetu inakosta takriban dola za Kimarekani 5,026. Kwenye upande wa kuta inakosta dola za Kimarekani 3,227. Kwenye upande wa zege inakosta dola za Kimarekani 3,300, na kwenye upande wa paa sasa inakosta dola za Kimarekani 4,930. Na hizi ni gharama ambazo zimekuwa approximated sasa kwenye upande wa Tanzania, na pia hizi gharama zinaweza zikapanda au zikashuka, inategemea na wapi umenunua vifaa vyako vya ujenzi. Pia hapa tumekuwekea total cost sasa kwa huo upande wa boma, yani I mean foundations, kuta pamoja na bati na zege yake. Kwa hiyo jumla total cost in T shillings ni sawa na milioni 38, ambapo hapa sasa utakuja kuona hicho kiasi kutokana na currency tofauti tofauti. Utakuja kuona kuna pesa za Ghana cedi inatumia shilingi ngapi, pesa za Kikongo ni shilingi ngapi, na different currencies utakuja kuja kuona hapa, inategemeana na wapi umetoka. For US dollars ni currency gani unatumia. Utakuja kuja kuona total cost kwa upande wa boma inagharimu shilingi ngapi kupitia currency unayotumia. Na kwa upande wa mkopo, kama unataka ujenge nyumba yako kwa mkopo, unataka uchukue mkopo benki, basi tumekuwekea estimation muda ambao unataka uchukue mkopo ndani ya muda gani, kiasi cha interest, na kama wewe mfanyakazi basi utahitaji kiasi gani cha mshahara na utakatwa kiasi gani kila mwezi kwenye mshahara wako ili ufanikishe mkopo wa kujenga nyumba yako kwa hatua ya boma. Na pia kwa wale watu wa investment, mtu anataka awekeze, basi nao hatujawaacha na tuna various investment option kama unavyokuja kuona, kuna maize farming, kuna different investment option hapa. Kama wewe basi ni mtu wa kufuga kuku wa mayai, kuku wa nyama, utakuja kuona utafuga kuku kwa misimu mingapi, basi na utapata faida kiasi gani kila msimu ili uweze kufanikisha ujenzi wa nyumba yako sasa kwa upande wa boma. Sasa kama utakuwa umevutiwa na hii nyumba yetu ambayo imedisainiwa na Nyumba Bora, basi utawasiliana na sisi Makazi moja kwa moja kupitia namba yetu hapo chini, na pia unaweza kufanya malipo kwa kiasi unachokiona hapo kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money kwa Tanzania au kwa njia ya Visa, Mastercard kama uko nje ya Tanzania, na ukapata full documents ambazo zinakuwezesha kupata maelekezo sasa kwenye upande wa ramani, makisio ya gharama, vifaa na kila kitu. Utapata full details, documents sio chini ya 15. Tutakutumia kwa njia ya email au WhatsApp ndani ya masaa 24 tu baada ya kulipia. Kwa hiyo kama unahitaji msaada zaidi, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu ziko hapo chini, na pia unaweza kutembelea kwenye website yetu kupata more details na more information kuhusu nyumba zetu nyingine, na pia usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube ili kuja kupata more updates kutoka Makazi. Tunawakaribisha sana, karibu sana.